Wajumbe wa mkutano mkuu wa chama cha soka mkoa wa Mwanza MZFA wamempitisha bila kupingwa Vedastus Lufano kuendelea kuwa mwenyekiti wa chama hicho kwa miaka mingine minne, huku Khalid Bitebo akipitishwa kuwa makamu wake na Leonard Malongo kuwa katibu mkuu. Viongozi hao wamepitishwa leo katika mkutano mkuu wa uchaguzi wa chama hicho uliofanyika jijini Mwanza, huku Kelvin Chela akipitishwa kuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF na Bernard Jackson pamoja na Almasi Moshi kuwa wajumbe wa kamati tendaji ya MZFA. Akizungumza baada ya ushindi huo, Vedastus Lufano ameahidi kuvunja makundi na kuwaunganisha wadau wote wa soka mkoani Mwanza kwa maslahi ya maendeleo ya soka, huku aliyekuwa mshindani wake Frank Deogratias aliyejiondoa siku moja kabla ya uchaguzi huo akitaja sababu zilizomsukuma.
Vision yetu inabaki kusimamia mpira wa Mwanza na kuhakikisha kwamba sasa ni wakati wa watu wote wenye mapenzi mema tufanye kazi ya mpira, sio maneno ya mpira. Tunahitaji kuungana kwa pamoja, kutengeneza dira moja. Mpira huu kila mtu anahitaji mafanikio, furaha. Watu wa Mwanza wana hamu sana, ndio maana wanakuwa wa maneno, si ubaya, ni kwa ajili ya kuumia kwenye nafsi zao. Sisi MZFA hatuna shida, tumefungua milango, tumefungua ukurasa mpya, tunaenda na msimamo wa kuongoza kuja na mambo mazuri, mambo yenye kuleta maendeleo na furaha kwenye mkoa wetu. Basi wote tu wamoja, hakuna tatizo, ni raha mtindo mmoja Mwanza. Mwanza yetu itafaidi, lawama zote tuachane nazo.
Kwa majina anaitwa Frank Loki Deogratias. Nilichukua fomu ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Mwanza kwa sababu ya demokrasia, lakini dakika ya mwisho baada ya kujitathmini na kuona ninayegombea naye ni aliyekuwa mwenyekiti wa awamu iliyopita amefanya mambo mazuri zaidi ndani ya mkoa wa Mwanza, amezisaidia vilabu mbalimbali na amesapoti na amekuwa kiunganishi ndani ya mkoa wa Mwanza kati ya viongozi wa serikali na viongozi wa chama cha mpira wa miguu. Kwa hiyo nikaona ni vyema nimwachie aendeleze awamu hii ya miaka yake minne, huku nami pia nikiweza kujipanga ili niweze kuendeleza gurudumu pale itakapoishia.
Kwa upande wake, afisa michezo mkoa wa Mwanza William James ameutaka uongozi mpya kuwa na dira itakayowaongoza kwenye kazi zao, huku baadhi ya wajumbe wa mkutano huo wakielezea matarajio yao kwa uongozi mpya.
Lakini sasa tunahitaji muwe na dira. Tupeni dira mwenyekiti. Tupe nini? Dira. Vision yetu ni nini sasa? Supporting ipo. Mkuu wa mkoa yupo, supporting kubwa. Sasa dira yetu ni ipi tunayotaka kuitekeleza? Baada ya miaka 4 mnatufikisha wapi? Tutakuwa na nini? Na ndio hapa sasa watu tupate majibu, na ili kwamba watu mtu asikusote kwa maana katika nani yangu hii tuliahidi kwamba dira yetu ilikuwa ni hii, tumekwenda hapa, tumekwama hapa. Basi. Lakini la pili, katiba. Muendeshe shughuli zenu kwa kuzingatia nini? Katiba yenu. Hebu muielewe na muifuate katiba yenu. Ni hayo tu. Mawili, tupeni dira na mfanye shughuli zenu kwa kuzingatia nini? Katiba. Huo ndio ulikuwa tu ujumbe wangu.
Naitwa Consolata Luhende, ni mjumbe wa mkutano mkuu mkoa. Nimetokea wilaya ya Kwimba, ni mwenyekiti wa soka wanawake wilaya ya Kwimba. Matarajio yangu ni kwamba hawa wajumbe tuliowachagua ni wajumbe sahihi, kwa naamini watalipeleka soka la mkoa wa Mwanza mbele. Ningewashauri kusikiliza hoja za kila mmoja kuanzia ngazi za wilaya, ngazi ya mkoa, kwa wasibague, wasikilize watu wote.
Uchaguzi umemalizika kwa uhuru na haki kabisa, lakini pia matarajio yetu ni kuendesha soka kama ilivyokuwa, ila ni kupush, maana unapokuwa muda umeisha, umeingia tena kwenye uongozi tena, ni kuendeleza pale ulipokuwa umeishia kwa awamu ya kwanza. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa sana, kwa sababu soka limekuwa, soka linaenda vizuri na tutapushi zaidi na zaidi.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Damian Masyenene wa Mwananchi Digital.